Bwana. Ongeza makofi kwa ushindi. Mungu akubariki sana. Karibu tusikilize matangazo ya leo tarehe 22 mwezi wa pili 2026. Tangazo la kwanza, ninaomba kutambua uwepo wa wageni. Kama kuna mgeni katikati yetu, kanisa letu linapenda wageni. Utasimama, utajitambulisha, hivyo tu, hatuna kazi ya kukupa. Karibu. Amen. Amen.
Kwa majina yangu naitwa Faith Pius, natokea mkoani Kigoma, wilaya ya Uvinza, kijiji cha Mwamila. Nikiwa pale naabudu kanisa la FPCT. Amina.
Amen.
Lakini nimekuja huku kwa ajili ya kutembelea ndugu zangu, niko tu hapo sio mbali. Kwa hiyo tutashiriki pamoja na nyie mpaka nitakapokuwa nimerudi nyumbani. Nikiwa pale kanisani, huduma yangu ni mwimbaji, napenda kuimba na pia ni mwanainjili. Amina.
Amina. Karibu sana Faith. Chapa makofi. Karibu kama kuna mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Eric Kamgisha, natokea Kagera, ila kwa sasa ni mwenyeji wa hapa kikazi. Dhehebu langu najua Mungu ni mmoja, japokuwa ni Mkristo lakini Mungu ni mmoja, ni Mkatoliki. Lakini nimefurahi sana kuwatembelea.
Amen.
Asanteni sana.
Amen. Amen. Karibu sana Eric, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mary, nimeokoka na mpenda Yesu. Amina.
Amina, karibu sana Mary. Chapa makofi yale ya utaratibu. 1, 2, 3. Karibuni sana, barikiwa na Bwana. Karibu sana Faith, karibu Eric, karibu na Mary. Tunawapenda. Na baada ya ibada ninaomba utamuona kiongozi wa ibada. Anayetuongoza ibada leo utamuona. Naomba utawapokea wageni. Bwana asifiwe sana. Ibada, tangazo la pili ni ibada za seli. Huwa tuna seli hapa kanisani kwetu. Kwa wageni naomba hii mtaisikiliza pia. Tuna seli hapa kanisani kwetu, tunakuwa tuna seli inayofanyika Umasaini, nyingine inafanyika hapa kanisani na nyingine inafanyika kule tunapokaa CMC. Inayofanyika Umasaini huwa inafanyika siku ya Jumatatu saa 9. Kwa hiyo wanaokaa upande ule wa kule wote wanakutana na maeneo jirani, wanakutana kila Jumatatu saa 9. Lakini Jumatano tunakuwa na seli mahali hapa, tunakuwa na mafundisho ya Biblia, tunakutana jioni saa 10. Kwa hiyo wale wa maeneo ya karibu hapa, mfano Eric, Mary sijajua unakaa, Faith sijajua unakaa wapi, lakini Jumatano tunakuwa tunakutana mahali hapa saa 10 jioni. Na Jumatano hiyo hiyo tunakuwa tuna ibada ya seli, tunakutana kule CMC, kule kwetu tunakutana saa 2 kamili asubuhi. Asante Mary, ni mwenyeji wa CMC, kwa hiyo utaniona mimi nitakuelekeza. Na tangazo la tatu, kila Alhamisi wanawake tunakutana mahali hapa saa 9 kamili. Wanawake wote, mabinti wote tunakutana mahali hapa saa 9 kamili. Alhamisi zote isipokuwa tu ile wiki la maombi, maana kila mwanzo wa mwezi tunakuwa tuna maombi mahali hapa. Kwa hiyo tunakutana wote mahali hapa jioni. Kwa hiyo siku za Alhamisi wanawake tunakutana hapa, isipokuwa lile juma la maombi ndo tunakuwa tunakutana tu jioni kwenye maombi. Lakini Ijumaa seli zote tunakutana mahali hapa, seli ya CMC, seli ya Beko, seli ya Umasaini na maeneo yote jirani tunakutana mahali hapa saa 10 jioni, na kanisa lote tunakuja tukuwa tumefunga, ni maombi na mfungo wa masaa 12. Kwa hiyo mahali hapa tunakuwa tuna maombi na maombezi, walete wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu, na Yesu Kristo atawaponya. Tangazo la tano, kuna wenzetu ambao hawapo na wanauguliwa. Tuna Mama Alice ambaye hayupo leo anauguliwa, lakini tuna Mama Gideon ambaye amelazwa hospitali ya Monduli, Mama Gideon wa Umasaini. Kwa hiyo tungali ibadani nao tutawapeleka mbele za Mungu. Tangazo la sita ni usafi. Usafi wiki ijayo ni zamu Ya Beko. Ni mwisho wa matangazo. Kama kuna matangazo mengineyo, karibu mchungaji.
Amina. Naomba tuombe kwa ajili ya wale ambao wanaumwa na kuuguliwa. Twende tuombe kwa ajili yao, tusimame. Baba yangu, nakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya Mama Iris, asante kwa ajili ya Mama Gideon, asante Bwana. Baba yangu, natambua mahali pale waliko. Baba Mungu mtakatifu, natuma neno la uzima na uponyaji kwao katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa, ninabomoa, ninaharibu kila roho ya uonezi juu yao, magonjwa, maumivu, tweka ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Tweka kwa jina la Yesu Kristo. Tweka kwa jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa tweka kwa jina la Yesu Kristo. Leta uzima na afya ndani ya miili yao, uzima na afya katika jina la Yesu. Kila uonezi ukatoweke kwao kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, maana umetenda, umefanya kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina. Kwa saa hii tunaenda kumsifu Mungu. Kwa hiyo naomba nikaribishe kikundi cha kusifu na kuabudu. Sifu kama hautosifu tena. Wewe usimwangalie mtu, wewe jiangalie wewe na Mungu. Kwa naomba tusimame. Ukiona kiti kinakugazi unatoka unacheza. Kama Mfalme Daudi alicheza mpaka nguo zote zikadondoka, wewe nani?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tunaenda kumsifu Bwana. Amina. Tunamwambia Bwana unaweza. Haleluya.
Amen.
Amina. Unaweza Yesu. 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 Unaweza Yesu.
Yelele, unaweza Yesu. Yelele, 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 unaweza Yesu. Yelele, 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 unaweza Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Chezea Bwana Yesu. Haleluya. Amina.
Takatifu, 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 Yesu. Takatifu, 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 Yesu. Takatifu, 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 Yesu. Unaweza, unaweza,
Hallelujah. Hey, hallelujah. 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 Baba, hallelujah. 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 Hey, hallelujah. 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 Hallelujah.
Rabakanda sakarabakanda rirababababa sikiria kanda. We mtakatifu Baba rabasakarabakanda robobobo korikaya sakaria kanda tamalaki Baba Mungu wangu tukuka rirabasaka rabababakaya sika robokonta basikiri kanda rirabakanda sakakaya o rirabasaka rabakanda konta rabasikiri bokonta robokonta bakanda basika. Baba yangu Mungu wangu, Baba yangu Mungu wa upendo, o robo sikarababaka rirabasaka rabakanda rirabababakanda sika rirabababakaya siki robo soko robo konta kanda rirabasaka rabakaya. Baba yangu nanyenyekea kwako, Baba yangu nanyenyekea kwako. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu Mungu mwema, wewe ni mtakatifu waweza, wewe ni mtakatifu kimbilio, wewe ni mtakatifu tegemeo, wewe ni mtakatifu tumaini. Baba yangu tukuka, Baba yangu thibitika, Baba yangu Mungu wangu, kaonekane Kristo Yesu, kaonekane Bwana wa mabwana, kaonekane muweza wa ajabu, kaonekane kimbilio. Baba na kutukuza, Baba na kuhimidi Bwana, Baba yangu mtakatifu, Mungu wangu kimbilio Baba. Ori raba sakakandakaya, ori raba sakarabakanda, riraba sakarabakanda, robo konta bakanda sika, sakarababa raba sakakaya, rirababa sakarabasika, robo bokonta rabakanda, sakarababa bakanda sika, robo koria kanda bakaya. Rirabasikaria kanda, sakarabakanda konta, kurirabasikiria kanda. Sante Baba yangu, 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 sante mtakatifu, sante mtakatifu, sante mtakatifu, sante Mungu mwema, sante kimbilio, sante Mungu mwema, sante tegemeo, sante Baba tamalaki, sante Baba tukuka. Onekana Bwana, onekana mtakatifu, onekana Mungu mwema, onekana mahali hapa, kajifunue mahali hapa, kaonekane mahali hapa, ukiponya na kuokoa, ukifungua na kutakasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rirabasaka kanda, rirabababakaya, rirabasakarea kanda. Baba ukaonekane, Yesu kaonekane, Bwana ukaonekane, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Baba yangu, sante Mungu wangu, sante mtakatifu mwema, katika jina la Yesu Kristo. Rirabosikiria kanda, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana wa majeshi, sante kimbilio la ajabu, sante mtakatifu. Sakaraba sikaraba sikaraba kanda sikarebo shindariaka raba sakakanda. Sante Yesu. Baba yangu nakushukuru mtakatifu Mungu mwema, nasema asante kwa mchana wa leo. Nalibariki jina lako takatifu, nalitukuza Bwana jina la uweza wako, maana Mungu unatenda, unafanya kwa utukufu wako. Baba, nakualika mchana wa leo, sema nasi mahali hapa Mungu wangu, Roho Mtakatifu, kaseme na moyo wangu, nafsi na roho yangu. Sema na baba huyu, sema na mama huyu, sema na binti kijana huyu, sema na mzee mahali hapa, sema nasi Bwana, Sema nasi Bwana. Baba Mungu, nanyenyekea mbele zako. Shika fahamu, shika akili yangu, kinywa changu Bwana shika, kaseme sawa sawa na mapenzi yako. Rira sikara sikarabo konta kaya sika robo konta kuribo sirikaya sika rirabo sirikanda, katika jina la Yesu Kristo. Baba ukaonekane mtakatifu, Baba ukajifunue Kristo Yesu. Wewe ni Mungu mwema utendaye miujiza. Wewe ni Mungu mwema uponyaye. Wewe ni Mungu mwema utakasaye. Wewe ni Mungu mwema unayefanya upya kwa utukufu wako. Kajifunue katikati yetu, kaseme na sisi mahali hapa, katufundishe ewe Mungu mwenye Mungu aliye hai. Tufundishe Bwana, tufundishe Bwana, kaseme nasi Baba, sema nasi. Natisha kila mamlaka ikamtii Kristo mahali hapa, kila fikra ikamtii Kristo mahali hapa. Roho Mtakatifu kashuke na kutawala. Tawala fikra zetu, tawala akili zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninakusihi katika jina la Yesu, kaonekane mahali hapa, kajifunue mtakatifu, kaseme na sisi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana nakushukuru. Asante Bwana nakutukuza katika jina la Yesu. Asante Yesu. Amina. Amina. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa sababu ya siku nyingine nzuri. Ni siku ya Jumapili leo, siku ya ibada. Mungu akubariki wewe ambao umefika. Sio kwamba una kazi za kufanya, lakini Mungu amekuwa thamani sana kwako. Kwa sababu mheshimu Mungu, Mungu atakuheshimu pia, pia atakutukuza. Bwana asifiwe sana. Leo tutazungumza alafu tutasoma. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanapenda kuandika, andika tu, lakini leo tutazungumza mawazo ya Bwana juu yetu. Bwana anatuwazia nini sisi? Amina. Mawazo ya Bwana juu yetu. Bwana anakuwazia nini? Huyu Mungu ambaye unamwabudu, huyu Mungu ambaye unamtumikia, yeye anakuwazia nini? Ukifungua kitabu cha Yeremia 29:11 pale anasema nayajua mawazo nayawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kupatia tumaini siku za mwisho. Hiyo ni Yeremia 29 ule mstari 11. Bwana asifiwe sana. Sasa leo tongea, tutazungumza ni mambo gani ambayo Mungu anapenda au anatuwazia sisi watoto wake. Mara nyingi mzazi yeyote huwa anamwazia mawazo mema mtoto wake. Mara nyingine ni uwezo tu unazuia kwamba huyu mzazi asiafikishe au asiyakamilishe yale ambayo anamwazia mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Lakini wazazi wote huwa wanapenda watoto wao. Samahani, naomba nirudie tena hapo. Wazazi wengi wanapenda watoto wao wafikie mema, wapate mema. Wazazi wengi, sio wote, sababu kuna wengine mtu anazaa mtoto afa anamwacha, wala hana dili naye. Kiambia kwamba huyu mtoto wako, anamwambia a, wala simjui. Kwa hiyo sio wote. Kuna wengine bora hata mbwa na afadhali, bora hata mnyama na afadhali, siseme mbwa, mnyama na afadhali. Kuna nyama wengine ambao wanatunza watoto wao, lakini kuna wanadamu wengine watoto wao hawatunzi. Mungu asaidie sana. Mungu akubariki wewe ambaye unakumbuka kumtunza mtoto wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpango wa Mungu kwetu sisi Ni mpango wa amani, ni mpango mzuri, kwamba atupatie mema siku za mwisho, atupatie mambo mazuri siku za mbeleni. Mungu asaidie sana. Ndio mpango wa Mungu kwetu, kwa kile aliyeamini kwamba Mungu anapanga mipango mizuri kwake ya kumfanikisha. Ndio maana mara nyingi huwa nasema mahali hapa, mimi sina lile pokea. Pokea, Bwana ameambia pokea utajiri, pokea nyumba, pokea gari. Huo ni uongo. Kwa Mungu hakuna pokea, kwa Mungu kuna kanuni ya kupokea. Anasema hivi, mimi ndimi Bwana nikupatiaye akili ya kuwa tajiri. So pokea utajiri kwa akili, patia akili ya kuwa tajiri. Kwa hiyo anakupatia akili, alafu ndani ya akili hiyo ndio upate utajiri. Mungu asaidie sana. Sehemu chache sana. Na kuna kanuni ambazo ukifuata basi utajiri utaupata. Zipo kanuni, zipo kanuni. Tumeangalia. Utasema oh, mbona Suleiman alipewa tu utajiri na Mungu. Aliambiwa omba chochote kile. Lakini soma nyuma yake alifanya nini, alafu nini ikatokea? Nini alifanya Suleiman? Ni kanuni ya kimungu. Alifanya kanuni, alafu ndani ya kanuni majibu yakapatikana. Bwana asifiwe sana. Mungu akasema ampatie huo utajiri na hiyo hekima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunazungumza, tuangalie kuna watu wawili kwamba kumbe Bwana huwa anatuwazia mema. Na saa Mungu anakuwazia mema, muda mwingine unaweza usione. Alafu ndani ya mema hayo lazima kuna vitu vya kufanya. Mungu asaidie sana. Mungu anapojifunua kwako, asubuhi tumeangalia majira na nyakati, lakini Mungu anapojifunua kwako kwa muda wake, majira yake, wakati wake, kuna vitu ambavyo huwa anaviachilia. Ukifungua Samueli wa kwanza, zamani tuanze na Mwanzo. Twende kwenye system tu, Mwanzo, tuanze Mwanzo 37. Ambao anasema Biblia nafahamu, nataka nimzungumzie nani. Mwanzo sura 37, Biblia inamzungumzia mtu mmoja anaitwa Yusufu, ndo ambaye ameshika sehemu kubwa sana ya ile sura pale. Ingawa mwanzo wa ile sura maneno yake yanamtaja Yakobo. Mwanzo sura 37. Taanzia pale mstari wa kwanza au wa nne, nitaangalia. Bwana asifiwe sana. Hii inamzungumzia habari za Yusufu. Hapa mstari wa kwanza inamzungumzia Yakobo. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe sana. Kanaani ndio nchi ambayo Mungu aliahidi kwamba Waisraeli watakaa hapo. Mwanzo 37. Lakini mimi nitaanzia mstari wa 5 kumzungumzia Yusufu. Anasema hivi, Yusufu akaota ndoto. Yusufu ni nani? Yusufu, okay fine, tuanzie pale moja ili wale ambao hawasomi Biblia basi apate na mwanga. Anasema Yakobo akakaa katika nchi ya usafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu alikuwa mwenye miaka 17 kipindi hicho. Alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli, Yakobo huyo, akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Swala la kuwa mwana wa uzee hakuwa peke yake Yakobo, iko mwingine mdogo wake pia alikuwepo. Lakini kwa nini Yakobo alipendwa? Bwana asifiwe sana. Kwa nini Yakobo alipendwa? Yakobo alipendwa kwa sababu alikuwa anampelekea baba yake habari mbaya za ndugu zake, kwamba sawa wanafanya ujinga wakiwa porini. Mimi sijawahi kuchunga, kwa hiyo sijafahamu maisha ya uchungaji yakoje, lakini unakaa mbali, muda mwingine wanahama, wanakaa mbali na mifugo kuja malisho. Wakiwa kule Wanakuwa na uhuru wao. Kwa ni porini wana nafasi tu kusema kwamba mbuzi mmoja aliliwa na chui au na mbweha, kumbe walimchinja wakamla. Kisingizio ni mbweha. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo saa ndugu zake wanafanya walamia huo. Yakobo nani Yusufu alimwambia baba yake, baba yule mbuzi tulimchinja, hajaliwa vile wamesema wao. Umeona? Kwa hiyo zile habari mbaya zilimfikia baba yake. Baba akampenda Yakobo zaidi, Yusufu zaidi zamani. Yakobo akampenda Yusufu zaidi kuzidi wengine kwa sababu alimpelekea habari. Lakini hapo hapo tunaona baada ya hizi habari kuendelea, Yusufu kupendwa na baba yake, lakini hapa chini 5 Biblia inasema hivi, Yusufu akaota ndoto akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Kumbe kwa lile tendo la yeye kumpatia baba yake habari za ndugu zake, ndugu walimchukia. Lakini kwa nini alifanya mambo hayo? Mungu asaidie sana. Ukiwa mwema, fungua pale zamani hapo stoke, hapo sifunike, fungua Mathayo 5. Mathayo sura ya 5. Kuna vitu ambavyo vipo automatic kwamba ukivifanya basi kuna vitu vinakutokea. Biblia inasema hivi katika ile Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 3, nitaanzia hapo. Anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ukiwa umaskini wa roho, ambacho kinafuatia pembeni yake ufalme wa mbinguni wao, si ndio? Anasema heri wenye huzuni, maana wao watafarijika. Heri wapole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana nani? Wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sawa? Heri wenye moyo safi, watu ambao hawana mawaa. Anasemaje chini hapa? Maana hao watamwona nani? Yusufu alikuwa na moyo ambao hauna mawaa. Alikuwa na moyo safi. Sawa wanaharibu ndugu zake, yeye alimwambia baba yake ukweli. Mungu akajifunua kwake. Akajifunua kwa njia ya ndoto. Akasema katika huyu basi Israeli nitaiokoa. Katika huyu basi Israeli watapona. Wazazi, Bwana asifiwe. Hatujafikia ule umri wa utu uzima sana, ni wachache ambao wako mahali hapa. Ukifikia ule umri wa utu uzima sana, huwa mzazi anaangalia katika watoto wangu hawa, nani ambaye nikimwandikishia urithi ataweza kutunza wenzake, si ndio? Nani ambaye nikimpatia siri zangu, hata sio utu uzima, hata lika letu tu, kwamba nikimpatia siri zangu hizi mtoto wangu huyu, hata kama sipo, yeye ana uwezo kuitunza hii siri, alafu sipo mimi, yeye akawa ndio ufunguo kwa hao wengine. Kuna mtoto wengine ukimpatia siri zako kwamba mwanangu, mimi na akaunti 7. Na akaunti 7. Akaunti A na B huwa nazitumiaga matumizi ya nyumbani. Lakini C na D huwa zinafanya kazi hizi ambazo unaziona mahali hapa. Lakini kuna E na F na G, hizi akaunti ni fixed. Na hizi akaunti zina shilingi kadhaa ndani. Mzazi huyo. Alafu kila akaunti anampatia password yake. Kwamba akaunti hii hapa ndo password yake, hii hapa ndo namba asili yake, hii namba asili yake. Kwa nini anafanya namna hiyo kwa huyo mtoto?
Kwamba amemwamini. Hata bahati mbaya akiacha kadi zake mahali fulani, huyu mtoto hawezi kuchukua kadi kwenda kwenye akaunti fulani kutoa pesa, sababu tayari anafahamu namba za siri zote, anafahamu namba za siri, lakini hawezi kwenda kwa sababu ni mwaminifu. Sasa hii kitu ndio Yusufu alikuwa nayo kwa baba yake. Baba alimwamini Yusufu. Alipomwamini Yusufu, Yusufu alipendwa. Mungu naye akamwamini Yusufu kwamba huyu anaweza akatunza wenzake. Ndio jinsi vile ilivyo. Najua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kupatia tumaini siku za mwisho. Amesema bro hapa asubuhi kwamba huwezi kujua, muda mwingine adui anapiga yule kichwa ambaye ni daraja la wengine kuvuka, anampiga ili wengine wasivuke. Tutaona kwa Yusufu. Baada ya Mungu kujifunua kwa Yusufu, adui aliona akatia chuki kwa ndugu zake. Ndugu anaamua kumuua. Lakini ukiangalia sababu, swala la ndoto. Piga picha, kweli unaweza kumuua ndugu yako kwa ajili ya ndoto? Kwamba eti jamani, ndugu zangu we, mimi nimeota bwana, nimeokota milioni 800, trilioni 1 zipo kwenye nyumba yangu, alafu nyinyi wote nawahudumia, wewe nikununulia gari, wewe nikununulia nyumba. Umeona? Ni ndoto hiyo. Alafu mnakaa ndugu, mnapanga kumuua ndugu yenu kisa ameota ndoto. Kwa hiyo inaingia akilini hiyo. Inawezekana ni unaweza kufanya namna hiyo kweli? Unaweza kumuua ndugu yako kwa ajili ya ndoto ambayo ameota. Lakini wao walipanga kumuua. Kwanza walimchukia. Walimchukia kwa ajili ya ndoto. Tusome pale 5. Anasema hivi, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari. Nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikie ndoto hii, sikie ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ulikuwa umeondoka umesimama. Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto. Kwa ajili ya ndoto wakazidi kumchukia. Mungu asaidie sana. Nini ambacho tunajifunza mahali hapa? Kwamba kumbe Mungu anapoanza kufanya kitu kwa mtu, kwamba shetani anainuka kutaka kuzuia. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba yeye anatuwazia mema. Mtu mmoja alisema hivi, anasema ukiona watoto wote wale ambao ni wachakalamu, wote ambao wamepinda, wote ambao hawako vizuri, asilimia kubwa ndio vichwa kwenye familia zao. Asilimia kubwa ndio nuru na mwanga kwenye familia zao. Asilimia kubwa ndio msaada kwenye familia zao. Sasa wale ambao wanaona rohoni mapema huwa wanawawahi kwamba huyu atainua familia yake, wanampiga. Wakimpiga basi yule mtu haendi, familia nzima imelala, sababu yule muhusika kuinua familia apigwa, familia nzima inabakia imedorora. Na ndio lengo hasa la kwao. Asilimia kubwa, sio wote, asilimia kubwa adui anawawahi na wapiga. Ashukuriwe Mungu, bado ni Mungu wa neema. Huyu mtu anapoingia kwa Mungu, Mungu anafanya jambo jingine, anageuza. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo wanaplani kumuua Yusufu, lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni mpango mrefu mno. Anaanza kumwandaa Yusufu kwa ajili ya kesho yake. Na ajua mawazo na kuwazia Yusufu ni mawazo ya amani, kupatia tumaini la siku za mwisho. Tumaini ni lipi? Tumaini hilo ni kuiokoa Israeli na njaa kipindi hicho. Maana Mungu anasema hivi, najua mwisho tangu mwanzo. Alijua kwamba ipo siku moja Kanaani itaingia kwenye njaa mbaya na hakuna msaada. Msaada ni Yusufu.
ambaye atasimama kuwaokoa Israeli. Ndio jinsi vile ilivyokuwa. Kwa alipanga mpango. Na kila mtu anapopata mpango namna hiyo, Mungu kuna kitu ambacho anaachilia kwake. Mungu anapotia mpango kwako kwa ajili ya kesho yako, kuna vitu ambavyo anaviachilia kwako. Kwa Yusufu anaachilia ndoto, anaachilia utafsiri wa ndoto, alafu Mungu anajifunua. Ameota mara mbili ndoto ya kwanza, si ndio? Ndoto ya kwanza ameota akasimulia, ndoto ya pili akaota akasimulia, ndugu akamchukia, wakiwa porini akamtena na shimo. Akasema tusimuue ndugu yetu, tumuuze. Wakamuuza kwa Wamidiani. No, Waishmaeli, samahani, Waishmaeli. Alafu hiyo ilikuwa tafakari usiku, Waishmaeli wa Israeli ni wana wa Israeli, si ndio? Unaelewa? Waisraeli ni wana wa Yakobo. Yakobo ndio Israeli mwenyewe. Sema Waisraeli wana wa Yakobo. Waishmaeli wana wa Ishmaeli. Ishmaeli ni nani? Ishmaeli ni maana alikuwa ni mwana wa Ibrahim, eh? Maana ni wana, ni watoto wa Ishmaeli. Kwa hiyo Yusufu akauzwa kwa Ishmaeli. Alafu Ishmaeli wakamuuza kwa Potifa. Sawa? Kwa mtumwa. Akiwa kule mambo yanaingiliana. Fungua Mithali 16:4. Na muda mwingine tunapopitia magumu huwa tunajiuliza inakuwaje? Mithali 16 ule mstari wa 4. Biblia anasema hivi, Bwana amefanya kila kitu kwa nini? Kwa kusudi lake. Sawa? Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa hiyo anapoingia kwa Potifa ubaya unainuka. Lakini Mungu aliruhusu ubaya uinuke namna hiyo. Asingeweza kumfikia mfalme kama asingeweza kuingia gerezani. Potifa alimwachia kila kitu Yusufu. Kila kitu Yusufu. Isipokuwa mmoja tu, mke wake. Kwa hiyo asingeweza kuota kwa jambo lolote ya kimaendeleo, sababu vyote viko kwa Yusufu. Lakini akiwa gerezani ndo hali inakuwa, yani muujiza au hatima yake inaanza kuonekana. Wanaingia wafanyakazi wa mfalme, kila mmoja kwa kosa lake gerezani. Alafu kule wanamkuta Yusufu. Alafu anaota ndoto. Alafu Yusufu anatafsiri ndoto. Mungu ameandaa kitu kwa Yusufu, alafu anatia ndoto na utafsiri ndani yake. Sawa eh? Tumwache Yusufu. Twende Samueli wa kwanza. Sikuchoshi. Samueli wa kwanza ile sura ya 16. Wale ambao tulikuwa mkesha nafikiri tuisoma hii. Mkesha au Ijumaa? Nafikiri tuisoma hicho. Ijumaa. Jamani, kuna mkesha mahali hapa siku ya Ijumaa. Mungu awabariki wale ambao wamefika Ijumaa. Tuko wengi sana Ijumaa. Tuko wengi mpaka raha. Mungu awabariki nyinyi ambaye mlifika. Na pia tunawakaribisha wale ambao hawajafika. Mtu abeko hapa karibu sana. Jisikie amani, hapa ni karibu, karibu sana. Pia mtu wa mbali karibu. Kuna binti mmoja kutoka kule CMC na tulikuwa naye. Amina. Kwa hiyo karibuni, karibuni. Nawatia moyo, ni kuzuri, kuzuri sana. Wale ambao wameshiriki mtawauliza baada ya ibada. Maana ni wengi sana. Kwa hiyo mfuate yeyote tu, wewe muulize, habari ya nani mkesha ilikuwaje? Amina. Afuata kujibu. Kama alikuwepo atakujibu. Kama hakuwepo mfuate mwingine muulize. Amina. Samueli wa kwanza 16. Tuanzie pale. Unajua napenda kusoma habari, mimi napenda kusoma historia. Ingawa wengine nawachosha, nabembeleza usingizi. Lakini napenda kusoma historia, nini unajue? Historia napata mwanga timilifu. Sawa eh? Yaani Mwanga timilifu nini ambacho nakizungumzia? Tumsome habari ya Yusufu hapa. Daudi. Daudi Mungu pia anamchagua katikati ya watu, katikati ya familia ya watu nane. Yeye ni mtoto wa nane kwa wao wa kiume ambao wameandikwa mahali hapo. Sijafahamu wa kike walionao, lakini wa kiume walikuwa 7, Daudi alikuwa 8. Katika hao Samueli anatumwa kwenda kumtia mafuta Daudi baada ya Sauli kuharibu. Akiwa kwenye kumtia mafuta, Bwana anajifunua. Bwana anaonekana kwa Daudi. Tuanze pale mwanzo. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Kwa hiyo muda mwingine kumbe tunakaa hapa, kumbe Mungu yani kuna mahali Mungu amemwona mtu mahali hapa kwamba ni rais miaka hiyo, ni waziri miaka hiyo, Mungu anaona. Umeona? Wale jamaa walimchukua Daudi kama vile mchunga ng'ombe tu, mtoto wa mwisho achunge ng'ombe tu huko, achunge kondoo na mbuzi. Lakini kumbe Mungu amuoni mchunga mbuzi, anamuona mfalme. Amina. Anasema hivi, nimejipatia nani? Mfalme. Anasema ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Akamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami ukamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakaye mtaja kwako. Samueli akafanya hivyo alivyosema Bwana, akaenda Bethlehem. Wakaja wazee wa mji wakamlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawaita, akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa alipokuja akamtazama Eliabu, akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele yangu, mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana akaangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akamwita mbele za Samueli, naye akasema Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampisha Shama, naye akasema Bwana akamchagua. 10. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele za nani? Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hawakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, natazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka, mtie mafuta, maana huyu ndiye. Uso mwekundu, macho mazuri, umbo la kupendeza. Bwana akasema, inuka, mtie mafuta huyu, maana nimemchagua. Sio kwamba alimchagua kwa sababu ya uso mwekundu, macho mazuri, umbo zuri. Alimchagua kwa sababu ya moyo. Mungu asaidie sana. Baada ya Daudi kuchaguliwa, alipotiwa mafuta, Daudi alirudi tena wapi? Porini.
Alafu alipoingia porini, Mungu alitia kitu ndani ya Daudi. Alitia nini? Alitia ustadi wa kupiga kinubi. Mungu asaidie sana. Mungu wa ajabu sana. Jamani, hakuna ambacho Mungu anafanya kwa mtu hakina maana. Yusufu anapewa ndoto, anapewa kutafsiri ndoto, lakini kutafsiri ndoto ndio tiketi ya yeye kuingia wapi? Ikulu. Daudi anachaguliwa, anapewa kupiga kinubi. Iko kinubi ndio tiketi ya kuingia wapi? Ikulu. Akiwa gerezani Yusufu akawaambia maana ndoto zake wale jamaa wawili kufanya kazi. Mmoja alitundikwa akauawa, mmoja akarudi kazini. Baadaye muda ukapita, mfalme akaota ndoto kwamba anaona kuna ng'ombe wanne wanene, wanne wangapi? Saba wanene, saba wembamba, masuke saba manene, mingine membamba. Alafu maana hajui. Wachawi wanaitwa, wanajimu wanaitwa, wenye ufahamu wanaitwa, wote wanashindwa kutoa maana. Lakini mfanyakazi anakumbuka kwamba nikiwa gerezani kuna mtu gerezani. Tena asemaje? Ah, nimekumbuka. Kuna mtu gerezani. Tulipoota alitafsiri ndoto zetu. Na ikawa jinsi vile ilivyokuwa. Mwenzangu alisulubiwa, akauawa, lakini mimi nilirudi wapi? Kazini. Mfalme anasema hivi, mleteni. Ndoto inamtoa mtu gerezani kumpeleka wapi? Ikulu. Kwa hiyo Mungu akikuchagua hataki uwe msomi sana, hakuwa wasomi, kwa mtu ndoto tu. Ndoto tu. Angalie, yeye anataka tu ukiwa tayari. Na sio kwamba hakuna masaibu. Daudi alipitia masaibu. No, Musa, no, yani Yusufu. Walimtia kwenye shimo, akamtoa, akamuuza. Potifa kule alipitia masaibu. Sema nimtende Mungu dhambi, nende dhambi kubwa namna hii nimkose Mungu wangu. Akamtia gerezani. Alipitia masaibu. Daudi vile vile alipitia masaibu. Alipotia mafuta akiwa porini, roho ya Mungu imemtoka Sauli. Roho mbaya ya Mungu imemwingia Sauli. Serabeko, Serabeko mpo? Serabeko mpo? Anasema roho mbaya ya nani? Biblia, soma Biblia alafu tarudi kule swali la kule. Nakumbusha tena ile issue ya Musa na hii pia. Mungu asaidie sana. Twende pale ngapi? 16, tuanze 16. Pale 14. Samueli wa kwanza 16:14. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa nani? Hiyo Bwana imeandikwaje? Imeandikwaje? Maandishi makubwa, ina maana ni Bwana Mungu. Sawa? Bwana, roho mbaya kutoka kwa nani? Ifanya nini? Ifanya nini? Sasa sababu leo ni Biblia, hatufundishani, lakini at least kidogo kule Jumatano tulisoma kidogo, si ndio eh? Umeona? Anasema roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Na watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga nini? Kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu inapomjilia, yeye atapiga kinubi na kwa mkono wake, naye atapona. Basi Sauli akamwambia, vema, mtafutie mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemi, Aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampeleka Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao ili aliye pamoja na kondoo. Sawa. Yese akatwaa punda na kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanaye. Daudi anaingia ikulu. Kwanza anatiwa mafuta, lakini anapewa kitu cha kufanya kama sababisho la yeye kuingia wapi? Ikulu. Hakuambiwa asome vita, hakuambiwa nini, ndio ujue Mungu ni Mungu. Kinubi tu. Mungu anasema hivi, kila jambo chini ya jua kuna majira na makusudi yake, si ndio? Hata ubaya kwa siku ubaya Mungu amefanya. Kwa hiyo Mungu alitia roho mbaya kwa Sauli, alafu majibu ya roho mbaya kwa Sauli alijua Yese Daudi atafanya nini? Atasolve. Lakini lengo Daudi aanze kumiliki, kuanza kuzoea kuona utawala wa kifalme unakaaje. Mungu atusaidie sana. Na yajua mawazo na waza ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kupatia tumaini siku za mwisho. Kwa hiyo haina haja kufikiria ili Mungu anitoe mahali fulani lazima niwe na akili fulani na elimu fulani na ufahamu fulani. Kaa, sikiliza. Unasikia kusukumwa kuimba kwaya, imba. Huwezi kujua nini hatima yako kesho. Unasikia kufundisha, fundisha. Huwezi kujua nini hatima yako ambayo Mungu ameandaa kesho. Sasa Daudi anajifunza kupiga kinubi, hakujua kwamba ni hatima yake, ni njia ya kuingia kwa mfalme, hakujua. Hakujua. Alijifunza tu. Alijifunza tu. Lakini kumbe Mungu anaandaa nje. Ndio jinsi vile ilivyo. Mungu anafahamu mpango thabiti ambao anakuwazia. La msingi ni nini cha kufanya? Kijana, kuwa mwaminifu mbele za Mungu kwa 100%, kuwa mwaminifu. Umepewa kusimamia. Potifa alimpatia usimamizi Yusufu. Ilifika mahali alisimamia kwa uaminifu vitu vyake vyote vyote. Anasema hivi, hakujua chochote isipokuwa chakula alichokula. Lakini vyote vilikuwa sawa sawa. Vyote sawa sawa. Leo hii ukipewa nafasi hiyo tunajisahau. Mungu atusaidie sana. Danieli alipewa, alisimama sehemu yake mpaka wenzake walimuonea donge. Sema tutampataje huyu mtu? Basi huyu hapa kwenye kazi hatuwezi kumpata, maana iko perfect. Lakini kwenye sheria yake tutampata. Kwenye sheria yako Mungu atasimama kukutetea. Atasimama kukutetea. Na jinsi ilivyokuwa kwa Danieli, alisimama akafunga makana wa simba hawakumzuru. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo Mungu anajua nini ambacho amekiplani kwako leo. Sio kwamba bahati mbaya. Yamkini uko mahali hapa siku ya leo sababu Mungu ametaka uwe mahali hapa, akutoe mahali fulani, ukae mahali fulani kesho kwa utukufu wake. Mungu asaidie sana. Najua mawazo nazo ninyi, asema Bwana. Yeremia 29:11. Namalizia hapo. Sijakosea, Yeremia 29:11. Nilizungumza sasa hivi naisoma. Amina. Anasema hivi, maana najua mawazo nayawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za nini? Za mwisho. 12 anasemaje? Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Sana. Huyu ndio Mungu wetu ambaye tunamwabudu mahali hapa. Ukikaa kumsikiliza, ukikaa kumtafakari yeye, simama mtazame yeye, simama mwangalie yeye. Haijalishi utapita wapi, angalia tu, mwangalie yeye, mwangalie yeye. Akikwambia fanya A, fanya. Fanya B, fanya. Huwezi kujua ni ipi ni sababisho la wewe kufikia mahali fulani. Umesikia kusukumwa sana kujifunza kitu fulani, alafu mara nyingi unajifunza alafu ufikii. Jifunze, maanisha kujifunza. Maanisha tumejifunza asubuhi muda na majira ya Mungu, kwamba muda ukifika unasikia msukumo ndani, unasikia msukumo wa kuomba, unasikia msukumo wa kutoa, unasikia msukumo wa kufanya nini sijui. Sawa? Unaposikia msukumo, shetani hawezi kugia msukumo wa kimungu ufanye. Hawezi kupatia msukumo wa kimungu. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo fanya lile ambalo Roho ndani anakuambia ufanye. Hiyo ukifanya, Mungu atasimama kukutetea. Hata wakisimama kukuzuia, waliposimama kumzuia Yusufu kwamba bwana ndoto anakuja tumalize, tuone je ndoto zake zitatimia. Lakini hawakuweza. Walimtenda na shimo wao wenyewe, wao wenyewe walimtoa. Sawa? Wao wenyewe watakuroga, wao wenyewe watakurogoa. Watakutega, watakutegua. Sawa? Watapanga mabaya juu yako, watapangua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Tusimame. Baba yangu, nakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Baba yangu kwa kila mmoja mahali hapa. Tumesema, tumesoma mahali hapa. Naamini kabisa kabisa wewe Mungu Roho Mtakatifu umesema na kila mmoja kwa namna yake ndani yake. Maana Mungu unajua mawazo unayemwazia ni mawazo ya amani wala si mabaya, kumpatia tumaini siku yake ya mwisho, siku zake za mwisho. Basi nakusihi Bwana katika jina la Yesu Kristo, simama mtetezi, simama Mungu wetu. Baba katushike mkono, Baba katuinue, Baba kaanze na sisi. Tusaidie Bwana kutenda sawasawa na mapenzi yako, ili Baba tuzifikie zile hatima ambazo Mungu umekusudia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Mwangalie baba huyu, mwangalie mama huyu, mwangalie binti huyu, mwangalie kijana huyu, mwangalie mzee huyu. Baba, unajua hatima yake, unajua mwisho wake. Nakuomba baba yangu, bado hujachelewa. Maana Mungu umesema ni Mungu usiyechelewa, Mungu usiyewahi kuchelewa. Baba Mungu ni Mungu wa wakati, wai wala uchelewi. Baba yangu, fanya kwa mama huyu, fanya kwa baba huyu, fanya kwa kijana huyu, fanya kwa dada huyu, fanya kwa mzee huyu, fanya Bwana. Yamkini mama huyu anataka mtoto, Baba mpatie. Rikanda bo sikiyaka rikanda sakarabakanda. Yamkini kijana huyu anataka ndoa, ndoa ni haki yake Bwana. Baba mpatie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mpatie sawa sawa na uhitaji wao, mpatie Bwana, mpatie Bwana. Yamkini mzee huyu anataka Baba Mungu uhusiano mzuri na watoto wake, huduma nzuri kwa watoto wake. Basi nakusihi Baba katika jina la Yesu Kristo, wapatie Bwana. Baba Mungu anataka kazi. Baba Mungu mtakatifu, achilia kazi kwao.
Katika jina la Yesu, achilia ile hatima ambayo umekusudia ndani yao. Achilia Bwana hatima katika jina la Yesu. Rirabosiki. Wewe ni Bwana ulia, wewe ni Bwana waweza. Ninakuamini Mungu unatenda, Mungu unafanya kwa utukufu wako. Alibariki jina lako takatifu na kulitukuza Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Amina. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Tumefika mwisho kwa siku ya leo, lakini natamani tu kusema kwamba yule ambaye anasikia shida, anasikia mateso, anakosa amani, anaumwa, karibu njoo tuombe, njoo tuombe. Ingawa nitaomba na watu wawili special, au nitawataja tu. Nitaomba na yule mgeni, nitaomba pia na yule dada nyuma kule, dada nani yule? Yule rafiki yangu Masai, mama dada Masai kwa. Naomi, kaa mbele yako. Huyo nitaongea naye, nitaomba naye. Amina. Karibu, kama yuko mwingine. Karibu tuombe. Karibu tuombe. Asante Yesu. Karibu. Amina, naomba tuombe mahali hapa. Sema tuko mbele. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Ninaomba rehema. Naomba utakaso. Naomba msamaha. Kama kuna jambo lolote ambalo litazuia maombi haya kupata kibali mbele zako, Bwana Yesu, nirehemu, nitakase, nisafishe kwa damu yako, kwa damu yako, niwe safi kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Amina. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, nalibariki jina lako, sababu Baba unatenda kwa utukufu wako. Asante. Asante sababu Mungu uko mahali hapa, na Baba yangu Mungu wangu unanisikia nikuombapo, na Mungu unatenda. Nimekuona Baba ukitenda, ukifanya mara nyingi kwa utukufu wako, maana Mungu unafanya siku zote kwa utukufu wako. Hata sasa Baba Mungu, pokea sifa na utukufu, maana Mungu utafanya kwa utukufu wako. Asante Yesu, nakushukuru. Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninavunja, ninang'oa, nabomoa, ninaharibu kila roho ya uzuizi ndani yake yenye kuzuia yale maagizo ya kimungu ndani yake. Napiga roho hiyo, napiga roho hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ang'oka, toka, achia nafsi yake, toka, achia ufahamu wake, toka kwa jina la Yesu, toka, Achia utayari wa kimungu ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu. Rirabosika. Roho Mtakatifu shuka. Rirabokonta saka, tawala. Shuka tawala. Shuka tawala, kajifunue Bwana. Kamuongoze sawa na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, nakushukuru. Siribokonta Father Rabakaya. Rikanda sakarabakanda. Robokonta Father Rabakaya. Rikanda konta riakaya. Katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama moto pita. Search now. Search. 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 Kila pando, mateso, maumivu, mateso, maumivu, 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 maumivu. Kwa jina la Yesu nakuamuru, toka ndani yake. Toka ndani yake kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo lililo hai. Asante Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Robo konta Father. Rabakandasika konta kudikaya. Rabasaka rabakanda konta rabasiki. Robo konta basika. Saka rabasiki robo konta Father rabakaya. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Zikanda saka rabakanda robo konta saka. Katika jina la Yesu. Robo konta Father rabababakaya. Katika jina la Yesu napiga, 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 napiga. Ndio rikanda saka koria, rikanda bokonta saka. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anangoa kila pando, kila pando, kila pando, kila pando. Toka ndani yake. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Na achilia moto. Moto pita. Ndio, pita, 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 pita. Na choma na kuharibu kila nguvu za giza. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Sikarabakanda saka. Navunja na kung'oa roho ya uchungu ndani yake. Ah, toka. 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 Toka kwa jina la Yesu. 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 Rika na sakarabaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Aya, nang'oa, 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 nang'oa. Sikarabaka na sakarabaka. Ninapiga na bomoa na kuharibu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa kumfungua katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa uzima na uponyaji. Leo nafunga ule mlango ambao magonjwa yanapita kushambulia watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Huo mlango nimeufunga rasmi leo kwa jina la Yesu. Watoto hawa hawataumwa tena. Nita uzima na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Rikanda saka rabababakaya robo kontafadha rabakandasika katika jina la Yesu Kristo. Baba, tenda kwa utukufu wako. Tenda kwa utukufu wako. Tenda kwa utukufu wako. Ninang'oa kila kizuizi cha kumpata mwenza wake katika jina la Yesu. Ninapiga, natoa kwa jina la Yesu Kristo. Rikanda bakaya. Baba yangu mtakatifu, fanya kwa utukufu wako. Fanya kwa utukufu wako ili Baba ukatukuzwe katika jina la Yesu. Kampatie yule atokaye kwako kwa utukufu wako Yesu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Amina. Siri wakonda. Baba yangu nakushukuru Mungu wangu mtakatifu, nasema asante. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa upendo wako. Dada Ani, njoo, njoo tuombe. Sakaraba kanda sakaraba. Ah, sio wewe. Hiyo kule nyuma.
Baba yangu nakushukuru. Asante kwa ajili ya binti huyu. Namkabidhi kwako. Namkabidhi kwako. Namkabidhi kwako. Namkabidhi kwako. Baba yangu, ponya teso lake. Ponya teso lake. Ponya teso lake. Ponya teso lake katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu Mungu mtakatifu unakumbariki Baba Mungu mtakatifu uzao wa tumbo lake kwa utukufu wako. Nambariki na kumpatia Mungu mtakatifu watoto wa kutosha. Mungu sana sana utukufu wako Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mungu mtakatifu, ninang'oa kila uzuizi, ninang'oa kila pando la adui, ninang'oa kila masimango, ninang'oa kila maneno, ninang'oa kila maumivu ya maneno kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo itawale moyo wake. Baba yangu, mpatie uzima, mpatie utukufu wako, mpatie Baba kufunguliwa, mpatie baraka ya kimungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nang'oa rebosokoria kanda, rira sakaraba kanda, kila kitu ambacho kimewekwa kwa siri kwenye tumbo hili, twika kwa jina la Yesu. Twika na kung'oa, twika na kung'oa, twika na kung'oa, twika na kung'oa kwa jina la Yesu. Twika na kung'oa, toka, achia tumbo lake sasa kwa jina la Yesu Kristo. Achia tumbo lake sasa kwa jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Bwana, maana umefanya kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Sikaraba kanda kanda. Kaka karibu tu. Karibu kaka. Tunakuomba baadaye tena kuzungumza. Nasikia kuomba madhabahuni, afu baadaye tutazungumza, sawa? Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Nitakase Bwana. Nisafishe Bwana kwa kila uovu ambao nimekukosea kwa kujua au kutokujua. Bwana Yesu, ninatubu. Ninatubu. Ninaomba rehema. Damu yako takatifu, damu yako takatifu initakase, inisafishe na kuniosha na kila laana ya kunenewa na kila matego ya kichawi na kiganga. Damu ya Yesu ikasafishe na kunitakasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amina. Nenda kukuombea. Nenda kukuombea, wewe nyamaza kimya. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya mjoli wako. Baba yangu, nakushukuru maana umemwokoa siku ya leo. Umempigania siku ya leo. Baba, anasimama kinyume na kila maneno kutamkiwa na kila maneno ya laana, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Leo namtenga mbali na kila mitego ya adui iliyomshika na kumfunga, na ikata, na kata, na kata kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kata na kubomoa na kuharibu, na mtenga mbali. Ile madhabahu ambayo ameshikia jina lake naivunja leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninamkomboa, na kukomboa ufahamu, na kukomboa nafsi, na kukomboa mwili wake, na komboa, na mkomboa, na mkomboa, na mkomboa na kila hila, na kila hila za adui kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakomboa ufahamu wake, nakomboa ufahamu wake, nakomboa akili yake. Baba, namtenga mbali leo, namfarakanisha na kila madhabahu za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, fanya jambo jipya la utukufu wako, fanya jambo jipya la utukufu wako. Wewe mwenye kufinyanga uliyembadilisha Sauli kuwa Paulo, fanya leo kwa utukufu wako, fanya leo kwa utukufu wako, fanya.
Leo kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo namgeuza kwa jina la Yesu kwa utukufu wako. Fahamu zake, akili yake, moyo wake, nafsi yake na roho yake vikafanyike kwa utukufu wako. Baba Mungu mtakatifu, vikakutumikie wewe Bwana. Sasa mwili wake ukatumike mbele zako kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, nakushukuru na kutukuza katika jina la Yesu. Amen. Amina. Twende tusimame tumalize. Baba yangu, ninakushukuru. Ninasema asante. Asante kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa. Nakuomba Mungu wangu mtakatifu, kamtunze. Samahani, kuna mtu anaumwa kichwa hapa hapa, nasikia maumivu, nasikia kama vile mgandamizo fulani hivi hapa, lakini yaani mgandamizo, nasikia maumivu mpaka saa shingoni huko. Nasikia ya mgandamizo. Kama iko mahali hapa njoo tuombe kabla tumalize. Amen. Yeshua. Sikarabakanda Father, rabakanda konta korikaya. Sakarabakanda koribo sikiria kanda. Rikanabo sikiria kaya. Katika jina la Yesu Kristo ninatoa mgandamizo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia kichwa chake sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kumfungua katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kutukuza katika jina la Yesu. Amina. Baba yangu, nakushukuru sababu ya wema na fadhili zako. Nalibariki jina lako. Nakusihi Bwana katika jina la Yesu. Watoto wako hawa nakuomba Baba yangu kawatunze, ukawalinde, ukawapiganie, waepushe Baba dhidi ya kila hila na mitego ya adui katika jina la Yesu Kristo. Kila mtego wa adui, kila mashimo ambayo wamechimba kwa ajili ya nafsi zao, katika jina la Yesu, mashimo na mitego hiyo naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Baba yangu, kawapiganie, kawashindanie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Naomba ulinzi wako ye Bwana, nenda mbele yao, kajifunue kwao, kajidhihirishe katika jina la Yesu. Asante Baba, nakushukuru maana Mungu unafanya kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Amina. Tumefika mwisho, lakini kabla hujamaliza kabisa niseme neno moja tu kwamba wiki ijayo tutakuwa na wiki ya maombi, sio ya kufunga na kuomba. Yaani maombi haya ni maombi ya wiki nzima. Ijumaa tulisema mahali hapa, hata mbuyu mkubwa ulianguka kwa shoka la kwanza. Hata mbuyu mkubwa ulianguka kwa shoka la kwanza, sio la mwisho, la kwanza. Shoka la kwanza ambao itwa gome la kwanza ndio ambao liliangusha mbuyu mkubwa. Kwa hiyo wiki hii ambayo inaanza kesho tutaenda kuomba au tutakuwa na maombi kukomboa, no, kuvunja au kuombea hatima zetu, kuvunja zile roho ambazo zinazuia hatima zetu na kuziombea hatima zetu. Kila mmoja ipo hatima ambayo Mungu amemkusudia. Amina. Kwamba wewe kuna mahali ambapo Mungu ametaka ufike, hatima yako ufikie wapi? Sasa hiyo hatima tunaenda kuiombea. Amina. Kwa hiyo wiki ijayo ndo tunaenda kuomba namna hiyo, kuomba hatima zetu. Bwana asifiwe sana. Amina. Binti usiondoke. Yeah. Amina. Tusimame. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Nakusihi Baba yangu, na wabariki watoto wako hawa. Baba Mungu, akabarikiwe waingiapo kutokapo, wabarikiwe kazi za mikono yao, bariki nyumba zao, bariki afya zao, bariki kazi zao. Baba yangu, naita kibali na upendeleo kazini kwao. Kawainue kwa utukufu wako, wakawe heri kwa utukufu wako. Sante Baba yangu, kawashindanie na kuwabariki na kuwainua kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Mungu awabariki, twende na amani ya Bwana. Amina.